Hello, karibu Mziwanda Bakers. Leo tutajifunza kupika cookies rahisi sana, wanasema piped cookies. Wengi waliomba hili somo, basi twende tuone vifaa vyake. Hapa tutatumia hand mixer na bakuli letu la kukorogea, unakuwa umeshaviandaa namna hii. Basi hapa nina unga, nimetumia unga wa kawaida tu, all purpose flour, vikombe 2.5. Hapo ni corn flour kijiko kimoja cha chakula, nina baking soda robo kijiko na baking powder kijiko kimoja cha chai. Basi navichanganya moja kwa moja hivi vya baking powder, corn flour na baking soda kwenye unga. Nachanganya vizuri, hakikisha tu unga wako ulikuwa ushauchekecha vizuri, unga wako ni msafi ili usiweze kuleta yale mabaki baki ya unga yanakuwa magumu magumu, sio mazuri, yatasumbua kwenye kuchanganya. Basi hapa kwenye bakuli letu nina margarine, nimetumia Prestige nusu kikombe. Napenda kutumia Prestige kwa sababu iko soft kidogo zaidi kuliko zingine, lakini unaweza ukatumia margarine yoyote ile ambayo unaona wewe inakufurahisha zaidi. Naweka sukari robo tatu, ina maana nusu na robo kikombe. Vikombe tunavyoviongelea jamani ni measuring cups, sio kikombe tu chochote kile, hapana, ni measuring cups ambazo zipo zinafahamika vipimo vyake, ndio hivyo ambavyo tunavitumia. Basi hapa tunaanza kuchanganya. Basi hapa una pozi, unakoroga tena kiasi, unasogeza, hakikisha unakuwa unaikwangua kwangua pembeni ili iweze kukaa yote kwenye mchanganyiko, kwa sababu nyingine inabakia kwenye bakuli namna hiyo. Basi kama unavyoona imeshaanza kuwa na nyeupe kiasi, kwa hiyo margarine yetu inatoka kwenye rangi yake ya njano na kuanza kuja kwenye rangi yetu nyeupe ambayo tunaitaka. Basi hapa natumia mayai mawili. Hakikisha mayai yako ni makubwa, kama ni madogo madogo basi weka matatu, maana yakiwa ngumu sana itakusumbua kuja kupipe. Basi nakuangua kidogo pembeni, unaendelea namna hiyo. Basi hakikisha tu vitu vyote vimejichanganya vizuri pamoja, vimeingiliana sawa sawa. Kwa hiyo mayai yako hapa yanakuwa yako yamejichanganya vizuri na mchanganyiko wetu wa sukari na margarine. Basi hapa tayari tunaweka vanilla. Unaweza ukaweka coconut flavor, unaweza ukaweka flavor ambayo wewe unaona inakupendeza. Mimi leo nimependa kuweka vanilla. Kijiko kimoja kinatosha cha chakula. Basi hapo isogeze pembeni vizuri. Nadhani unaona mchanganyiko wetu ulivyokuwa soft mzuri, unavutia hata kwa macho tu unauona. Basi hapa ni wakati wa kuweka unga. Unga tunaweka kwa awamu, tunaweka awamu taratibu jinsi ambavyo unaweza kwenda wewe unakoroga hivyo. Basi unaenda unaongeza unga wako pole pole mpaka unga wako wote unaishia hapa kwenye mchanganyiko. Ukiweka wote kwa pamoja hutoweza kukoroga vizuri. Kwa hiyo nenda nao taratibu hivyo. Mimi nimetumia hichi kimwiko changu kidogo, lakini nakapenda kanakuwa kagumu kiasi. Basi kwa bahati mbaya kimwiko changu hichi kidogo kimekatika kwa sababu mchanganyiko ulikuwa mgumu kiasi kwake. Kwa hivyo basi wacha isaidiwe na huyu hapa mkubwa. Hivyo tunamalizia. Kama nilivyokuambia, mayai yako kama ni madogo sana weka matatu.
Mimi hapa nimeweka size ya kati, kwa hiyo bado unga wangu ukawa mgumu, lakini nakomaa nao tu hivi hivi, kwa sababu recipe yangu hainitaki kuweka maziwa, kwa hiyo hivyo sitoweka maziwa. Kwa hiyo nakushauri wewe jitahidi uweke mayai yawe makubwa kabisa. Kama unaona ukiweka madogo itakuletea tabu. Mimi nimeweka size ya kati hapa, lakini imekuwa ngumu hivi. Kwa hiyo weka makubwa ama weka matatu ukiona, ili wakati wa kupipe usipate tabu sana. Ni ngumu pia, na ukifanya ikawa nyepesi sana haitotoka vizuri kwenye kifuko chetu hichi, haitotoka vizuri inavyotakiwa. Kwa hiyo inatakiwa iwe nzito nzito pia. Utapima mwenyewe unga wako, unaona unavyotoka. Wangu umekuwa mgumu, kwa hiyo mkono unapata kazi kubwa kidogo. Basi lakini kwa kuwa nimeamua nivipate hivyo hivyo ninavyovitaka, na vinapendeza vikiwa unga wake mzito. Naona na michoro yake inaonekana vizuri. Kwa hivyo basi una pipe vyote, umbo unalotaka wewe, design unalotaka wewe. Na nozo tunayotumia ni kubwa. Na nimeweka mifuko miwili kwa sababu unga ni mzito, kwa hivyo ukiweka mmoja unaweza ukabasti mfuko wako. Kwa hiyo mimi napendelea kuweka mifuko miwili hivyo. Na nozo unayotumia hakikisha unatumia nozo kubwa yenye meno makubwa. Kwa hivyo usije ukadhani hizi nozo ni zile ndogo, hapana. Hii ni 1M, kuna 3D, hivyo size hizo ni zile kubwa. Kwa hapa tume preheat oven yetu, tunabeki juu na chini kwa dakika 40. Toka nime preheat ni dakika 40 niliweka, kwa hivyo mpaka dakika 10 za 5 hivi za preheat. Kwa kwenye oven cookies zinakaa kama dakika 30 hivi, 30 32. Kwa hiyo na moto nimeweka 200 kutokana na oven yako. Hii ni oven ndogo ya lita 70, ni nzuri sana na ndio natumia kama hivyo. Ni umeme, kwa sababu usije ni ya nini. Mwishoni kule huwa ina tabia, oveni nyingi zina tabia kuivisha zaidi mwisho. Joto mwingi linakwenda, joto kubwa linaenda mwishoni. Kwa hivyo hakikisha unageuza kama hivyo. Unaona za mwishoni zimeshapata brown sana. Kwa hiyo ukichange hivyo, tumeivisha cookies zetu ziko tayari kama hivi unavyoona. Tunazitoa tayari kwa kuliwa. Hapo ukizitoa zikipigwa upepo dakika 5 tu zishakuwa ngumu nzuri, zinamumusika mdomoni. Basi hapa tunaenda kuziweka kwenye meza yetu, dakika chache tu zinakuwa, yani kitendo cha kutoa hapa kwenye oven kufikisha kwenye meza zinakuwa, yani ngoja tuziangalie. Basi hapa unaona hiyo ziko tofauti, lakini zote ziko poa. Kwa hiyo zisikupe mawazo. Nimekulizializia hivyo uone jinsi gani zinavyokuwa ngumu na nzuri. Basi karibuni sana Mziwanda Bakers, usisahau kusubscribe kama wewe ni mgeni kwenye channel yetu. Pia tunaomba utupe like na comment yako hapo chini. Asanteni sana, niwatakie siku njema.